عباد الله، وتقبل الله صيامكم وقيامكم وسائر أعمالكم. سبحان الله، سبحان الله، كنا نبشر بقدوم رمضان، واليوم نذكر بذهاب ثلثه، فما أسرع تصرم أيامه كما وصفها الله عز وجل أياما معدودات. فخذوا عدتكم عباد الله، وتزودوا من الأعمال الصالحة، فها نحن كل يوم نصبح على خبر وفاة أحد من أقاربنا وأعزائنا. فمن منا عباد الله، فمن منا يضمن نفسه أن يعيش إلى غد؟ لا والله، لا أحد يضمن ذلك. لذلك لا بد من استغلال هذه الأوقات الفاضلة وتدارك الأعمار قبل أن يأتي وقت تقول فيه رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. فها أنت الآن في أمنية من سبقك، فاعمل لذلك قبل أن يأتي أجلك وأنت معرض عن عبادة الله، وتزود بما ينفعك في الدار الآخرة. هذا، وصلوا وسلموا رحمكم الله على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه، حيث قال ربنا جل في علاه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا الإنابة إليك والتوبة من معاصيك. اللهم تب على التائبين، اللهم تب على التائبين، واغفر ذنوب المذنبين. اللهم ألهمنا رشدنا وقنا شر أنفسنا. اللهم إنا نسألك بعزك وذلنا إلا رحمتنا، نسألك بقوتك وضعفنا إلا غفرت لنا. اللهم اغفر زلاتنا وأمن روعاتنا واستر عوراتنا واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بك اللهم أن نغتال من تحتنا. اللهم تقبلنا في التائبين، اللهم جازنا بالإحسان إحسانا وبالإساءة عفوا وغفرانا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Lakini Sheikh akasema kwamba Ramadhani ndio inaondoka na tumeshamaliza theluthi moja ya Ramadhani. Theluthi moja ndio tumeshaimaliza, na tujipime katika theluthi moja tumefanya nini katika kuiendea au katika kuiaga hii Ramadhani yetu. Na Sheikh akasema kwamba jambo kubwa ambalo tunatakiwa tulifanye Waislamu katika mwezi wa Ramadhani ni kufanya toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutubia madhambi yetu, kwa sababu milango ya toba iko wazi, na Bwana Mtume akataja hadithi za Bwana Mtume akazungumzia kwamba kila mwanadamu anakosa, tunamkosea Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni, lakini Mwenyezi Mungu yuko tayari kutusamehe. Na Mwenyezi Mungu akasema katika hadithi al-Qudsi kwamba enyi wanadamu, nyinyi mnanikosea mimi asubuhi na jioni, usiku na mchana, lakini mimi ninakusameheni hata mkija na madhambi makubwa kiasi gani. Cha muhimu tujikite katika kufanya toba. Na toba, ndugu zangu Waislamu, Sheikh anasema kwanza ni kujutia kile ambacho umekifanya, lakini kuazimia kuto kurudia katika kikosa lile ambalo umelitenda, lakini vile vile kama lina haki ya mtu basi kuirejesha haki ya mtu. Kwa hiyo kutubia Waislamu, ufanye toba nasuha. Na kaisoma aya inasema, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini tubieni kwa Mwenyezi Mungu toba za kweli, toba zilizokuwa sahihi. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum, huenda Mwenyezi Mungu akakupunguzieni akakuondosheni madhambi yenu. Kwa milango ya toba, ndugu zangu, iko wazi, na katika huu mwezi wa Ramadhani mwezi wa kukimbilia toba, kufanya toba na istighfar.
Tufanye istighfar kwa wingi, tuombe msamaha kwa wingi, tufanye toba kwa wingi kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu huu ndio wakati wake na milango ya toba iko wazi. Lakini Sheikh akaongeza katika hotuba yake ya pili kwamba Muislamu, jipime hapo ulipokuwa, mara ngapi toka ameanza Ramadhani mpaka leo umeshapata simu, pengine unapata habari mtu wako wa karibu, ndugu yako wa karibu uliokuwa naye ametangulia mbele ya haki. Sasa wewe iko siku na wewe itafika vile vile utaambiwa kwamba wewe ndio unazungumzwa kwamba wewe umetangulia mbele ya haki. Sasa je, umetengeneza nini huko unakokwenda? Isije kafika mahali ukaweka katika kaburi ukasema rabbi rjiuni, ewe Mwenyezi Mungu nirejeshe mimi nikafanye kheri kule nyuma katika yale niliyoacha nyuma, na muda unakuwa umekwisha. Sasa wakati ni huu, ndugu yangu Muislamu, tumia nafasi hii, tuitumie chance ambayo tumeipata. Ramadhani imetukuta tuko hai, kwa hiyo tutumie kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, tufanye toba, tufanye istighfar, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye amekamilika. Kila mmoja, kullu ibn adam khata'un wa khairul khata'ina tawwabun, kila mwanadamu ni mkosaji. Kila mmoja wetu hapa, hakuna shehe, hakuna imamu, hakuna, wote tuna makosa. Kwa hiyo sisi sote, Bwana Mtume anasema kila mwanadamu ni mkosaji na mbora wa wakosaji ni yule anayetubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na toba unaifanya wakati bado uko hai, baada ya wakati roho inatoka au umeshakuwa maiti, huna tena nafasi ya kufanya toba. Kwa hiyo ndugu zangu, chance ni hii. Kwa kifupi, Sheikh anasema hayo na kukumbusha tufanye toba, tujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu. Uhai unaenda, uhai unaisha. Leo kwa mwingine, kesho kwangu, kesho kwako. Mtasikia tu marehemu Sheikh Nuru, maana jina linabadilika, marehemu Said Ibrahim, marehemu fulani. Kwa hiyo ndio majina yanabadilika hivyo, na hiyo inakuja wakati wote. Kwa hiyo tujiandae, tufanye toba, tufanye istighfar, turejee kwa Mwenyezi Mungu kweli kweli, ili Ramadhani zetu ziwe sahihi na tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Kwamba Ramadhani ni kufunga, Ramadhani ni kusimama usiku, Ramadhani ni kusoma Qur'ani, lakini Ramadhani ni kuwasaidia wasiojiweza. Hapa kwenye kuwasaidia wasiojiweza tumeweka utaratibu, na utaratibu hatuwezi kuufuta kwa sababu ndio ulichowekwa kwenye Qur'ani, watu walichonacho waweze kuwasaidia ambao hawana. Na sisi hapa mbele ni ambasada kukusanya kile ambacho mnacho nyinyi, tukijumuishe pamoja tuwapelekee wahitaji. Kwa hiyo kwa sababu wahitaji wapo, wenzetu magereza pale mara hii wapo 70 na ngapi sijui, ukiwapelekea gunia mbili, yani kwao ni issue ya siku mbili tu hiyo imeisha. Kwa hiyo wiki iliyopita tuliwachangia na wiki hii pia tusisite kuwachangia, na Allah Subhanahu wa Ta'ala awawezeshe katika hilo. Kwa hiyo tutahitaji gunia tano za viazi. Gunia moja ni shilingi 55,000. Tupate gunia tano, ni watu watano tu wamemaliza, watu wa kheri wapo. Kwa hiyo tupate gunia tano haraka hizo. Nani atanyosha mkono? Gunia moja wapi? Mbili wapi? Moja tumeshapata, mbili tumeshapata, tatu tumeshapata, nne tumeshapata, tano tumeshapata, sita tayari imeshatosha gunia moja. Tunapata ile ndoo ya mafuta ya lita 10 inauzwa shilingi 50,000. Tupate ndoo moja. Tupate ndoo moja ya mafuta kwa ajili ya kwenda kupika hivyo viazi. Mashallah, jazakallahu khair, Allah akufanyie wepesi. Lakini tupate katoni moja ya sukari ambayo inauzwa shilingi 50,000.